Nilipokuja hapo, cha kwanza nilichosaidia ni kusaidia kuzima moto. Sikuangalia chanzo ni nini, lakini nilichoangalia ni kuokoa kwanza mali ya nyumba na nyumba za jirani zisiweze kuungua. Hilo ndio nilifanya la kwanza. Hawajaja kwa muda mwafaka.
Lakini kwanza cha kwanza yani wamechelewa, muda ambao wamekuja sio ambao yani
Yani fire, kuhusu fire siwezi nikaongea kwa sababu wametuleti down. Yani kuhusu fire wametuleti down kwa sababu tulikuwa tunategemea fire ndio aje watusaidie sisi, lakini fire wameshindwa kutusaidia, wamekuja katika harakati za mwisho, kwa maana wameshindwa kuokoa kitu chochote kwenye hii nyumba. Hilo ndo la ninaloweza kulisema. Hamna, kwa sababu inavyoonekana wenye familia walikuwa hawapo, lakini majirani na wasamaria wema ndio wamesaidia kuzima moto wa nyumba hii.
kilichonikera zaidi yao kuchelewa. Wamepigiwa simu muda mrefu sana, alafu vile sisi tumekaa tunaokoa, dakika za mwisho wao ndo wanakuja. Ndio kilichoniumiza na kinachozidi kunikera kwamba sasa hizi tunakuelekea kama ndio hivi tunategemea hivi, nyumba yote ingekuwa imeungua.
Kwa kweli sijajua chanzo cha moto mpaka sasa kwa sababu mimi mwenyewe sikuwepo. Kwa hiyo wakati narudi hapa, bahati nzuri nimekaa na majirani, wakati tunaongea ndio tunaangalia nyuma tunakuta moto unawaka. Kwa hiyo kimsingi sijajua chanzo cha moto ni nini mpaka wale walioko huko ndani labda ndio waweze kutueleza nini chanzo chake. Mimi ni mpangaji. Ni mpangaji, bahati mbaya au nzuri wanaume wote kwa hatupo. Kwa hiyo walikuwa wamebaki akina mama, kwa hiyo akashindwa kuuzima, kwa hiyo akashindwa kudhibiti. Basi tulichokiokoa, yani kwa kimsingi hatukuokoa kitu.
Naitwa Lukongo Mkoma Mwingi. Tukio lilivyotokea kwa kweli sifahamu, kwa sababu hata na mimi nimepigiwa simu nakuta nyumba imeisha kama hivi.
Upande wa fire.
Upande wa fire, na kama ulivyoona nafikiri nao ulikuwepo, wamekuja wanakuta wananchi tayari wameshajitahidi kuzima moto karibu 80% ya moto.
Kuna tukio limetokea hapa sasa hivi, watu wametaka kushikana mashati, imekuwaje?
Ni kijana mmoja alikuwa ameiba shati langu. Yaani nimemwona amevaa shati ambalo shati ni la kwangu. Kwa sasa nikalitambua baada ya kumuuliza akasema alikuwa amevaa kwa sababu amechafuka. Sasa nikamuuliza unavaje shati ambalo si la kwako? Kwa hiyo basi wananchi wengine wakaamua kumshambulia.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Moses Kuambiana.